Korea Kaskazini imetoka hadharani kwa mara nyingine tena na kuelezea kile kinachoendelea katika vita baina ya Warusi na wa Ukraine. Hata hivyo, imesema kwamba msaada wa kijeshi wa Marekani kwa Kiev ni makosa makubwa ambayo yanaisukuma dunia kuelekea kwenye janga la nyuklia. Kim Yo Jong, naibu mkuu wa idara ya kamati kuu ya chama tawala cha wafanyakazi wa Korea Kaskazini na mdogo wake Rais Kim Jong Un, alisema katika taarifa yake. Hivi majuzi Marekani imetangaza awamu nyingine ya msaada wa kijeshi kwa serikali bandia ya Nazi mamboleo ya Ukraine kwa kiasi cha zaidi ya dola bilioni 8. Hili ni kosa kubwa sana na litasababisha janga kubwa zaidi kutokea katika nchi ya Ukraine. Ukraine imekuwa ni magofu na Marekani inazidi kuipatia fedha kwa ajili ya kuifanya kuwa magofu zaidi. Vita hivi vitaingia katika nyuklia. Kim ambaye pia ni dada yake kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un alieleza. Anasema zaidi, ninalaani vikali majaribio ya kimakusudi ya Marekani ya kuzidisha hali hiyo ambayo kwa kuipatia Ukraine silaha mbalimbali kwa kiasi cha fedha za anga inakusudia kuisababisha Ulaya yote maafa ya vita vya nyuklia, alisema katika taarifa iliyochapishwa na Korea ya Kusini kupitia shirika lao la habari. Marekani haiwezi kupuuza onyo la Urusi kuhusu matokeo ya uwezekano wa kutumia silaha za masafa marefu kwa Kiev, alisisitiza. Korea Kaskazini inaamini kwamba nchi za Magharibi zinapaswa kuachana na Volodymyr Zelensky ambaye anadai silaha kwa ajili ya mashambulizi ndani ya Urusi ili kuzuia maafa makubwa. Anasema ikiwa Ukraine itapewa silaha hizo na kuruhusiwa kurusha hadi katika ardhi ya Urusi, ni wazi nyuklia itaendelea kutumika katika vita hivi na kusababisha majanga makubwa kote Ulaya. Dunia imeanza kuchoshwa na mchezo wa Zelensky. Anapaswa kuachia ngazi kwa ajili ya amani na utulivu duniani, Kim Yo Jong hapo awali alisema. Rais wa Marekani Joe Biden aliagiza Pentagon kutenga fedha zilizosalia chini ya mipango ya msaada wa kijeshi kwa Ukraine hadi mwishoni mwa muhula wake, akiamini kwamba kuendelea kuisaidia Ukraine kutaweza kumfanya Volodymyr Zelensky kushinda vita huko nchini Ukraine. Lakini pia amepata wasiwasi na kuwa katika msongo wa mawazo juu ya kuiruhusu Ukraine kutumia makombora kuipiga Urusi hadi katika ardhi yake. Hili limemfanya asitoe majibu kwa Volodymyr Zelensky juu ya kutumia ATACMS ya nchini Marekani na Storm Shadow ya nchini Uingereza, na wakati huu hajamruhusu, amempa tu fedha kwa ajili ya kukuza uchumi, lakini pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaendeleza vita vyake. Hata hivyo, Donald Trump, mgombea urais kupitia chama cha Republic, ambaye anasema kwamba atahakikisha vita hivi vinaisha ndani ya masaa 24 atakapochaguliwa kuwa rais wa Marekani, ameona hali hii haifai tena kuendelea kutoa fedha kwa ajili ya Ukraine, kuendelea kutoa fedha kwa ajili ya mauaji na umwagaji damu na kuendelea kuifanya Ukraine kuwa magofu. Anasema kwamba Marekani ina mpango wa kukuza uchumi wa Ukraine. Bwana Trump aliwahi kuhoji, uchumi upi? Uchumi gani ambao unapaswa kukuzwa wakati nchi imekuwa magofu? Ni jambo ambalo haliwezekani, na kwamba huku ni kujidanganya kwa Rais Joe Biden na kutumia fedha za watu wa Marekani kinyume na utaratibu, kinyume na namna inavyotakiwa kufanywa. Matumizi ya fedha yangepelekwa kwa masikini, alizungumza Bwana Donald Trump wakati wa hotuba yake katika moja ya kampeni zake za kuomba urais katika taifa hilo la Marekani. Mtazamaji, kuna mengi yanaendelea katika vita vya Urusi na Ukraine, lakini wakati huu mdogo wake Kim Jong Un, Kim Yo Jong, anasema kwamba kitendo cha Marekani kuendelea kuifadhili Ukraine kitakuja kusababisha vita vya nyuklia na kwamba Ulaya itaharibika vibaya mno, lakini pia itakuwa ni magofu kama ilivyo Ukraine wakati huu. Basi nawe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii ikiwa bado hujafanya hivyo. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu.